Meneja wa idara ya mawasiliano ya Simba Sports Club Ahmed Ally yuko na mimi hapa. Nataka nifahamu vitu vitatu vikubwa. Kwanza kuhusiana na Luis Miquissone, kuna watu wanamfukuzia hivi sasa. Vipi, mmekamilisha na atatambulishwa lini na Simba? Lakini pia ni kuhusu kocha Robertinho anarudi lini Uturuki? Tunajua yuko Brazil hivi sasa. La kuhusu hatima ya kocha Juma Mgunda. Ahmed Ally, ningependa kwanza tuanze na swala la Luis Miquissone, mnamtambulisha lini? Maana mashabiki wa Simba sasa roho zipo juu juu, wanaona kesho anahusishwa na hili. Sasa hivi kuna taarifa za Kaizer Chiefs wameingia kwenye dili, wamekuwa na hofu sana. Ahmed Ally, naomba utujuze kuhusiana na hili la Luis Miquissone.
Tusubiri kuona viongozi watasema nini kuhusiana na huyo mchezaji, lakini kwa sasa ni mchezaji huru ambaye amevunja mkataba na timu yake.
Na Simba mnatarajia kuongeza wangapi? Yani kwa ripoti ambayo ipo ambayo mtakamilisha zoezi lenu la usajili.
Tunachoweza kukiri kwamba bado hatujamaliza usajili. Sasa ni wangapi ndio tusubiri kabla ya dirisha la usajili kufungwa, basi tutakuwa tumepata idadi kamili ya wale ambao wameingia ndani ya familia ya Simba Sports.
Kuna taarifa za kocha Robertinho kurudi katika kozi kule Brazil, anatarajiwa kurudi lini?
Tarehe 24 Robertinho atarejea Uturuki kutokea Brazil ambapo ameenda kwa ajili ya kupata course, kwa maana ya refresher course. Ilikuwa ni course ya siku 6 na tayari ameshasoma siku 4, zimebaki siku 2, anamalizia hizo kisha anarejea kazini.
Na ni nini hatima ya Juma Mgunda, maana haonekani Uturuki?
Viongozi wataeleza zaidi.
Baada ya kumalizana na Ahmed Ally, meneja wa idara ya mawasiliano ya Simba, unamuona hapa Madaraka Suleiman, mzee wa Kiminyio, naye tuko naye hapa. Na kubwa zaidi kwa Madaraka, nataka aniambie kwa upande wake anaonaje usajili wa Simba. Tukianza katika safu ya ulinzi, kumekuwa na ukosoaji mkubwa sana kutokana na aina ya uchezaji wa Che Malone na Enoch Inonga Baka, lakini pia kuhusiana na safu ya ushambuliaji anaonaje Chilunda akiongezwa katika siku ya leo, lakini kubwa zaidi kuhusiana na Luis Miquissone.
Mimi nafikiri kikubwa kwanza lazima tumuone akija kucheza ndio tunaweza kusema hajatosheleza. Lakini hata hivyo ukiangalia Kennedy Juma yupo pale alikuwa anacheza na Inonga Baka. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi sana kama Simba ukisema upande wa beki haijatosheleza. Simba iko vizuri tu hata nyuma.
Kennedy huyu ambaye hajaaminiwa anatumika kwa akiba na bado inaonekana hata ye mwenyewe afurahii maisha yake Msimbazi. Tunamwamini vipi Simba yenye malengo makubwa?
Unajua kuna mechi nyingi Kennedy kashacheza na Simba wakamepata matokeo mazuri tu wakati Kennedy kumo humo. Mimi siwezi kusema Kennedy eti watu wa Simba eti wamwamini. Mimi najua wanamwamini tu, reserve ambayo anakava kabisa nafasi vizuri na anacheza na hana makosa yote katika kucheza kwenye upande wa nyuma.
Kuna taarifa za Luis Miquissone. Unahisi kuna umuhimu wa kurejeshwa Luis Miquissone kwa usajili ambao umefanyika kwa mawinga kama Kramo yupo na Peter Banda tu msimu uliopita alipata majeraha,
Unajua Luis Miquissone uzuri wake watu wengi washamuona akicheza, akaisaidia sana timu kiasi kikubwa kuliko wengine wanayekuja. Sasa watu wana imani naye sana yeye kuliko wanayekuja.
lakini huyu sio yule aliyekuja, huyu ni mwingine ambaye amepitia kipindi cha msongo wa mawazo, majeraha.
Hatuwezi tukamsema mapema kabla hatujamuona. Tukimuona hapo ndio tunaweza kusema mwingine, lakini anaweza kuwepo akacheza vizuri kwa sababu hata Chama aliondoka, alafu wakati anarudi watu wakasema Chama huyu anaweza kuwa sio yule wa mwanzo, lakini kaja akaonesha na amechukua nafasi yake sasa hivi Chama.
Unapokeaje pia kwa upande wa taarifa hizi nyingine kwamba wapinzani pia Kaizer nao wanaweza kuingilia kati dili na kumchukua Luis Miquissone, kuzingatia pia manager Luis Miquissone ndo manager wa kocha timu ya Kaizer Chiefs. Unahisi ukimkosa Simba itawaathiri ama wanaweza kutafuta wengi sokoni wapo?
Wapo wachezaji lakini kwa jinsi alivyocheza Miquissone alionekana Simba ana msaada mkubwa sana katika timu, lakini kama atakosekana basi watatafuta wachezaji wengine watakava hiyo nafasi.
Juma Mgunda hayupo Uturuki na Ahmed Ally anasema hawezi kuzungumza chochote mpaka taarifa zitolewe. Ni kama Juma Mgunda si tena kocha wa Simba, utazipokeaje wazawa kuna Mgunda ambaye kwa muda wake alifanya kazi vizuri Simba, lakini inaonekana kama msimu ujao inaweza sipo kwenye benchi, maana mpaka sasa yuko Uturuki.
Sasa sija Kuwa habari sijapata habari kiundani sana sababu gani Juma Mgunda alienda Uturuki, lakini Juma Mgunda ukimwamini nafikiri anaweza kuwa na timu vizuri. Kuna baadhi ya mechi walimwamini na Mgunda aliweza kufanya vizuri hizo mechi.
Kwa nini inakuwa hivi? Yani inakuwa rahisi sana kwa makocha wa zawa baada ya muda kuondoka kwenye mabenchi ya ufundi, japokuwa wao wanapoachia majukumu wanajitahidi kufanya kwa ufasaha.
Hawa viongozi wetu ambao tulikuwa nao waamini hawa kocha wetu wazao, lakini mimi napenda wawape nafasi, wanaweza kwa sababu washakuwa na timu zingine na wameziongoza na zimefanya vizuri vile.
Kwa Simba sasa, nani anakukumbusha enzi zako?
Kwa wachezaji waliokuwa Simba kwa upande wa striker John Bocco yuko vizuri, angalau anaona umri kidogo umekwenda, lakini alikuwa bado anaweza kusaidia, na hata hivyo naamini hata kama kuna wachezaji wapya watakuja, lakini John Bocco na anaweza bado akaisaidia timu. Baleke vile vile naye yuko vizuri. Kwa hiyo wote hao ambao naona wana viwango vizuri tu, hata kama mimi enzi zangu ninazocheza bado mpaka leo nawakubali hao wachezaji.
Lakini imekuwa ngumu sana wachezaji wengi kudumu kama John Bocco. Wanakosea wapi? Wakati zamani nyinyi tulikuwa tunawasikia mnakuwa na misimu zaidi ya mpaka 12 ambao unakuwa kwenye performance ile ile.
Na sijajua kitu gani ambayo kinawasababisha hivi, lakini mimi najua labda kutokana na wachezaji labda wanalizika mapema, labda wenyewe naweza kusema labda kitu kama hicho, wanalizika mapema.
Taarifa ikufikie tu kwamba Kaizer Chiefs hawajawahi kukata tamaa kuhusiana na kumsajili Luis Miquissone. Tunafahamu hata kabla hajaenda Al Ahly kwa uhamisho wa euro 850,000, timu ya Kaizer Chiefs walikuwa wanamhitaji sana Luis Miquissone, na yeye mwenyewe tu ndo aliamua kutoenda Kaizer Chiefs, na sio kwa sababu ya fedha, ni kwa sababu tu Luis alipitia maisha magumu sana katika ardhi ya Afrika Kusini akiwa katika timu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo nafikiri hakuhitaji kurudi hapo, alihitaji kwenda sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni Misri, ambako hajafanikiwa kufanya makubwa. Kwanza alikutana na ukosoaji mkubwa wa wachambuzi wa pale wa nyumbani, wachezaji wa zamani walisema ni mchezaji wa kawaida, walikuwa na waponda na Pestao. Bahati nzuri Pestao yeye akaperform na akaonekana kuwa mchezaji muhimu, lakini Luis Miquissone amecheza mechi 28 akifunga bao 5 na assist 1, na timu ya Al Ahly hamuhitaji tena. Fedha yake imeshuka mpaka kufikia dola 150,000 kwa hivi sasa, bei ambayo ni ndogo zaidi, na wao wanahitaji kupata mchezaji mwingine ambao atawapa changamoto mpya, na wakakubaliana Luis Miquissone kuvunja mkataba, na wana Simba wakimsubiri, lakini Kaizer wao nao wanamsubiri. Na Kaizer, meneja wa Luis Miquissone anayemsimamia Tato Matuka, pia ndiye meneja wa kocha wa timu ya Kaizer Chiefs, kwa maana Molefi Ntseki. Kwa hiyo kocha Molefi Ntseki anamtaka Luis Miquissone, na kumbuka kuwa meneja wao ni mmoja, japokuwa meneja huyu alishindwa kumpeleka Luis mwaka 2021. Sasa hatujajua kama safari hii pia atashindwa, lakini mpaka sasa 90% Luis Miquissone moyo wake unahitaji Simba, anahitaji kwenda sehemu ambapo itamsaidia kuweza kujirejesha katika ubora wake, na Simba ni sehemu sahihi.